Ali Mlagila Jumbe, atafuatiwa na Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya. Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, timu bora sana duniani zinazocheza mpira zina mifumo ya uchezaji mpira, na mfumo mojawapo ni 4-4-2, lakini ipo na mifumo mingine ambayo wanaibadilisha inakuwa 4-3-3. Na sisi katika kujenga vijana wetu, akina mama pamoja na walemavu, tulichagua mfumo bora kabisa ambao unashinda mfumo wa 4-4-2. Mimi leo nataka nishangae, wakati tunataka kushinda tunaletewa mfumo wa 5-2-2-1. Mfumo huu ni wa kudifendi, haujawahi kushinda hata siku moja. Maana yake ni nini? Nasema hivi, turudi kwenye mfumo wetu ambao umekuwa ukitushindia, ambao umekifanya Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda, ambao tulioahidi wananchi wetu kwamba tutafanya hivi ili waweze kushinda. Nataka kusema hivi, 10% ninataka nilishawishi bunge ibaki kama ilivyo. Lakini tunasema 5% iende eti ikajenge miundombinu. Miundombinu ipi? Miundombinu ambayo tunataka kuijenga haijatolewa ufafanuzi. Lakini hata tukijenga miundombinu hivi, ni lini mmachinga, yani huyo matching guy ambaye tunamwangalia, akafanya biashara ya kukaa badala ya kwenda kutembea kuuza bidhaa zake? Mheshimiwa Spika, mimi nasema hapana, hili tuliangalie vizuri, lakini nishukuru kwa kazi nzuri inayofanywa na waziri wetu kwa kuhakikisha sasa hivi tunapata pesa za kulipa elimu bure kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha sita. Lakini Mheshimiwa Spika, hivi tunapofanya haya tumewafikiria watoto wa kike ambao tunataka kesho wawe akina Mama Samia, kesho wawe akina Tulia, kesho wawe akina Mama Abdalla? Tumewafikiria ni watoto wangapi hawaendi shule kwa kukosa taulo zao za kike? Mimi nitaka nishawishi bunge hili kwamba sisi tuonyeshe mfano. Kwa mara ya kwanza tusimchoshe mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hebu twende tuongeze katika hii 10%, hata hiyo 12% au 11%, 1% itolewe ruzuku kila shule, watoto wa kike wapate mataulo ya kike. Mheshimiwa Spika, yaliyoko huko vijijini ni mengi. Unajua sisi hapa wabunge wako tunaongea mambo yaliyoko site, hatuongei mambo yaliyoko mjini. Huko site watoto wa kike hawaendi shule, wengine wanafikia hatua ya kuweka mawe kwa sababu wamekosa pesa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba hili lifanyiwe kazi na wizara yetu, ninajua ni sikivu, inataka bunge hili litoke na vitu vipya kama inavyofanya sasa. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa usikivu huu. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapoongelea mambo ya site ni mengi sana. Katika vitu ambavyo ni muhimu kwa nchi yetu pia ni viongozi wetu. Usalama wa viongozi wetu ni kitu muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapozungumza usalama wa viongozi wetu, kuna sehemu ambapo wananchi wetu tunawakwaza. Kiongozi wetu anaposafiri au anapita sehemu, utakuta atapita saa 5, lakini magari yanaanza kufungiwa kuanzia saa 12 asubuhi. Mheshimiwa Spika, hili halikubaliki katika teknolojia ya sasa. Hivi ni nani amewahi kufanya utafiti wa madhara yanayotokea? Kwa mfano, mtu alikuwa anaenda mahakamani alafu akafungiwa. Mnajua ni watu wangapi ambao wameshindwa kufika mahakamani? Mimi ninaomba Mheshimiwa Spika, tutumie njia rahisi sana. Kuna mambo mengi. Viongozi wetu wanaenda wakaenda kwa helikopta. Hapa majuzi Mheshimiwa Nape alienda kwa helikopta. Well done. Lakini viongozi wetu sisi tunao uwezo wa kufanya tehama nzuri kabisa, na sasa hivi kwenye mitandao tunao uwezo wa kufikia. Kwa nini hazitolewi taarifa kwamba leo barabara fulani na barabara fulani hazitapitika, ili kama mtu unawahi basi uanze saa 10 uwahi sehemu unayoenda, ili ikiwezekana hata wale ambao wanataka kusafiri wafanye nini, wajiandae. Mheshimiwa Spika, katika uchumi tunaoenda nao, Uchumi huu tunaojenga, muda ni kitu muhimu sana. Tusiuchezee muda, Mheshimiwa Spika. Hapa majuzi mimi nimeshuhudia tumesimamishwa roundabout hapo, tunakuja bungeni. Tumekaa dakika 40, alafu hakuna kiongozi aliyepita, magari yakaruhusiwa. Kweli hii ni haki? Hii sio nchi ya kujenga uchumi ambao ni wa brabra. Tujenge uchumi uliokamilika. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mazuri sana yaliyoko kwenye bajeti hii, pamoja na hotuba nzuri sana, lakini kuna swala la pendekezo la kufuta baadhi ya vifungu vinavyoiwezesha TCRA kusimamia baadhi ya huduma na miundombinu. Mheshimiwa Spika, hivi kwa nini tunarashi sana kwenda huko? Kitu gani kinachotukimbiza mpaka tukahangaike na kubadilisha kanuni sasa? Na Mheshimiwa Spika, hata sisi ambao tunasimamia wizara hiyo hata hatujui hivi vifungu vina conflict gani, vina faida gani, na wala hatujui ni sababu gani ambazo zinatupelekea twende tuvibadilishe. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa ya TBS ni kuformulate. Mimi nilidhani sasa hivi tunatakiwa tuwezeshe TBS ilete viwango vya ujenzi wa nyumba zetu. Sasa hivi tunatumia viwango vya watu wa Ulaya. Watu wa Ulaya kwa mfano standard temperature ni 20. Je, Tanzania standard temperature ni 20? Hivi utafiti umefanyika? Ndio kazi ya TBS. Lakini TBS kuna sehemu tumewahi kufeli. Tuliwapa wakague magari Japani. Hivi hilo limefika wapi? Matokeo yake serikali imepata hasara. Sasa mimi ningeomba tusikimbilie huko, Mheshimiwa Waziri. Twende tufanye mijadala ya kina na kuangalia kwa kina zaidi. Kuna mambo mengi. Haya mambo tunayoenda kuyafuta ni global harmonized, ni mambo ya kimataifa. Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeingia mikataba ya kimataifa kwa ajili ya kusimamia haya. Mimi ningeomba hili Mheshimiwa Spika, tuachane nalo, tulifanyie utafiti wa kina ili lilete tija kwa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kuna swala la kubana matumizi limeongelewa sana hapa. Mimi nataka niseme nitakuwa kinyume sana na kubana matumizi mpaka kufikia eti vikao na semina vifanyike kwa sinema. Hapana. Nchi yetu uchumi wake unategemea pesa za serikali, na jinsi tunavyokula maisha ndivyo mzunguko wa pesa unavyozunguka kuwafikia kila mtu. Tukisema tubane hilo, wakurugenzi wakae huko, eti aje huku, hatutafika popote. Haya mahoteli tunayojenga sasa hivi ambayo ndio uchumi, lakini uchumi wa Dodoma utakufa. Wanaoleta pesa ni hawa ambao tunataka tuwabanie, tuwaangalie kwa sinema, lakini exposure tu Mheshimiwa. Dedi akitoka huko anakutana na mwenzie, akifika hapo anabadilishana mawazo, anakuwa na mawazo mapya, lakini pia ana refresh. Mimi nataka kusema no kwa kubana matumizi ya kuangalia semina kwenye ving'amuzi. Hapana Mheshimiwa, tusifike huko, tunaharibu nchi. Acha watu wale maisha, wapate pesa, mama amefungua zipu. Mheshimiwa Spika, kikubwa hapa sisi tumsaidie waziri atafute vyanzo vizuri vya mapato. Na kuna wakati waliwahi kusema uchumi tunao lakini tumeukalia. Mheshimiwa Spika, ni kushukuru ulituruhusu kamati yetu tukaiangalie barabara bora kabisa inayotoka Njombe kwenda Ludewa mpaka Manda, kilomita zaidi ya 200 inayojenga kwa zege. Mheshimiwa Spika, barabara ile tukifikia hatua ya kwamba tunataka tuache kubana matumizi watu wale maisha, nataka niseme ile barabara acha tuimalizie sasa. Ile barabara ikifika Manda itaunganisha na Itungi Port, ambapo meli zikibeba makaa yatafika pale Itungi Port mpaka Manda. Manda yatabebwa kwa magari kwa barabara bora nzuri sana kabisa. Lakini kule ndiko Mchuchuma na Liganga iliko. Kwa nini leo hii tuache kuvuna yale makaa sasa? Ndio uchumi ambao tunasema hebu twende tujielekeze huko.
Tutafute vyanzo vizuri vya uchumi, tuache haya mambo ya kubanabana tumatumizi tudogo tudogo hutu ambato hatuna maana kwa kweli. Hela yetu tunayohitaji ni kubwa, matumizi tunayobana ni kidogo sana. Mheshimiwa Spika, kuna swala la kilimo. Tumefanya kazi nzuri sana, waziri amefanya kazi nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaenda kutoa zaidi ya bilioni 900. Je, tumewaangalia maafisa kilimo walioko huko wanafanya kazi gani? Mheshimiwa Spika, hivi ninavyosema inawezekana tunaenda kutoa ruzuku kwenye mbolea, lakini hata idadi au database ya wakulima hapa hatuna. Ni sababu gani hatujawaangalia maafisa kilimo walioko? Mimi nataka kusema tuweke maafisa kilimo walio bora ili waweze hata kusimamia haya tunayoyasema yaweze kufanyiwa kazi. Lakini nataka nitoe mfano mwingine Mheshimiwa Spika, kuna swala la kilimo cha umwagiliaji. Hapa tumezungumza, lakini kuna mradi mkubwa ambao siuoni popote Mheshimiwa Waziri. Wizara ya Mambo ya Nje siuoni, Wizara ya Fedha siuoni, Wizara ya Kilimo siuoni, Wizara ya Maji siuoni. Ni ule wa Songwe River Basin ambao unaenda kufanya kazi kubwa. Nataka niseme Mheshimiwa Waziri, hebu liangalie hili, ni bilioni dola milioni 577 zinahitajika ili watu wa Kyela walime mpunga wa kumwagilia ili kule kuwepo na mambo ya umwagiliaji mazuri. Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kunipa nafasi hii, naunga hoja mkono. Asante sana.
Asante sana.